Huyu ndo mwanaume katoa kauli ya kuwapiga makoro wapi?
Kichwani.
Baba, ilikuwaje?
Wananchi, wananchi, tunapiga, tunapiga. Bana Jimmy na ndugu yangu Abdulazizi, kwanza nashukuru sana nyinyi pamoja na viongozi wengine wa Young Africans kwa kuheshimu kile kitu ambacho nimekichangia kwa ajili ya Yanga yangu. Mimi naona sherehe ya leo ni kama sherehe yangu. Mimi ndio mtu ambaye nina furaha kuliko watu wote hapa.
Makofi kwake tafadhali wananchi.
Na jambo lingine, kati watu wote mliokuwa hapa, inawezekana mimi ndio mtu ambaye sipendi Simba kuliko nyinyi wote hapa. Hii nilimpa engineer baada ya kuwapiga.
Sogea hivi sasa, hapa mic zinakutana na speaker.
Hii nilimpa engineer Hersi Said baada ya kumsajili Musa Balakonte, alivunja kiuno, nikaona bado anahema, nikamwambia engineer Hersi Said, naomba upige kichwani mpaka tuhakikishe watu wapumui kabisa. Kwa sababu kubwa alifanya nitoe kauli, wanaweza wakaamka hawa. Sasa kabla hawajaamka, hapa hapa inapoonekana wapo kama maji ya mto uliokauka, ni sehemu ya kuwamalizia, unachota unafikia kabisa. Kwa hiyo na nyinyi wananchi wa Young Africans, naomba muingo mkono kauli hii kwa kuonyesha siku ya tarehe 12 pale Benjamin Mkapa tujaze viwanja viwili kama ambavyo huwa tunafanya nyakati nyingine. Tuende tukapelekee salamu kwamba mwaka huu tunakwenda kumaliza kabisa. Wewe unajua limerushwa kizani alafu mtu anajibu jua limemfika huyo. Na kuna msemo watu hapana unasema ngama mashua haikosi mende.
Ngama mashua
haikosi mende, kwa sababu mashua huwa inatomwa na pamba na asili ya mende chakula chake ni pamba kwa kwenye maji. Kwa hiyo tutakwenda kutafuna pamba mpaka jahazi lizame. Salamu alaykum.
Wananchi.